Hello friends, karibuni tuandae ginger and garlic paste. Mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi ni muhimu sana kuwa navyo jikoni na ni rahisi sana pia kuandaa. Mimi hapo nina vitunguu saumu ni hivi ni robo, vinauzwa 3,000. Lakini pia nina tangawizi, tangawizi ni za 500. Ratio ni kwamba tangawizi na kitunguu saumu, kitunguu saumu kinatakiwa kiwe kingi kuliko tangawizi. Kwa hiyo hivi vitunguu saumu nimevimenya, na kama umeviosha hakikisha unavikausha vizuri. Hata tangawizi kama umeziosha hakikisha unazikausha vizuri. Lakini pia nitakuwa na mafuta ya kupikia, hivyo nimetumia vijiko takriban 3, na nitakuwa na manjano. Hizi zinasababisha paste yetu ikae muda mrefu bila kuharibika. Lakini pia nitakuwa na chumvi, nitaweka takriban kijiko kimoja. Na ukishasaga unaweza kuamua kuchanganya na spice. Mimi hapo nina garam masala, binzari nyembamba ya unga pamoja na giligilani ya unga, na nimetumia kijiko kile cha nyumbani cha kulia chakula. Kwa hiyo baada ya kusaga unaweza ukagawa, nyingine ukaweka plain, nyingine ukachanganya na spice zako, ni wewe tu, ili katika upishi wewe unachota tu. Na kwa vipimo vya leo mimi nimepima vitunguu saumu, nimepima kikombe kimoja na nusu, lakini tangawizi nimepima kikombe kimoja tu. Nasisitiza tena, make sure unavikausha vizuri. Usipovikausha vitaharibika. Kwa kama umeosha, make sure havina unyevunyevu, na kama unatumia blender, kisha blender lako sio lina majimaji. Kutokuwa na unyevunyevu kunasababisha vikae muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia hivyo. Kwa hiyo tutakachofuata hapa ni kwenda kusaga, lakini mimi leo niliamua pia kutengeneza ile green paste. Green paste ina viungo kama vifuatavyo ambavyo ni hizo ni majani ya vitunguu, nina giligilani, nina hoho na nina pilipili kama ukipenda. Nimetumia hoho za katikati, zile za size ya kati mbili, na giligilani nimetumia kiasi hicho, nimetumia na pilipili, lakini nitaweka na kitunguu saumu na tangawizi kiasi kidogo tu. Nitasaga, nitapata green paste yangu.
Kwenye blender nitaweka kitunguu saumu, nitafuata tangawizi na nitaenda kusaga. Hii blender nayotumia huwa inakuja na vimishikio. Hivi vimishikio unatumia kama kutwanga twanga hivi. Hii kutwanga twanga ni kama unachanganya vya juu viende chini. Lakini kama huna unaweza ukatumia tu mwiko wa kawaida, na uwe makini utwange twange kwa juu juu, usifikishe chini, maana ukifikisha chini utaharibu blender yako. Au kama huwezi kutwanga kwa juu juu, basi uwe unasaga, unapumzisha,
Unatwanga twanga, unasaga tena, unapumzisha, unatwanga twanga, unasaga, unapumzisha, unatwanga twanga hivyo ili tu vya juu vishuke chini, vyote visagike, na utapata mchanganyiko mlaini kama unaoona hapo. Tutaweka chumvi na mafuta, kisha nitamalizia ile green paste yangu, nitaweka chumvi na mafuta na kusaga. Kwa hiyo paste zangu ziko tayari. Hii ni ile ya kijani, hii ni ile ya kitunguu saumu na tangawizi nimezitenga, nyingine nitaiwekea spice, nyingine nitaiwekea manjano na nyingine nitaiacha tu plain. Kwa hiyo hiyo ya katikati nitaweka manjano kidogo kama unavyoona, na nitakoroga mpaka nihakikishe yamekolea vizuri. Hiyo itakuwa ya kwanza. Kisha hiyo nyingine nitaiwekea zile spice nilizozionyesha na nitaweka manjano kidogo, alafu nitachanganya vizuri na nitapaki kwenye container kama hivyo. Paste zangu ziko tayari. Hiyo ya kwanza ni plain, ina rangi kwa sababu nilichanganya na iliyobaki. Hiyo ya pili ina manjano, ya tatu hiyo ina spices. Sio lazima utengeneze zote, unaweza ukatengeneza tu hiyo moja, hiyo ya kwanza tu inatosha, lakini utaweka manjano kidogo ili at least ikae muda kidogo, kwa sababu kwenye fridge zinaweza kukaa mpaka miezi 6. Na hiyo ya kijani sio lazima, kama hauwezi kupata hayo majani, sio magiligilani, majani ya magiligilani, sio lazima utengeneze. Na hiyo ya kijani huwa inaharibika kidogo kwa haraka kwa sababu ina maji maji mengi. Na hizi paste zinatumika kwenye mapishi mengi sana except chai. Kwa hiyo ni vizuri ukaandaa ukawa navyo ndani, na kama unavyoona gharama ni ndogo tu, 3,500. Bye.